Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Awali yote ninapenda kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tumekutana kwa mara nyingine tena. Mara ya mwisho tumekutana hapa, tulitangaza azma yetu ya kupenda kuwa na TEMEKE GULIO, kuwapa fursa wafanyabiashara wadogo wadogo wa wilaya Temeke kwenye maeneo ambao wameelekezwa kwenda kufanya biashara zao, basi tuyapromote yale maeneo, lakini pia tuwapelekee fursa mbalimbali ikiwemo fursa za elimu ya mikopo ya fedha, lakini pia fursa za kuweza kuuza bidhaa zao na kutangaza bidhaa zao. Hivyo basi, ndugu waandishi wa habari wa Tanzania mnatuangalia hivi sasa, ni furaha yangu kuwatangazia rasmi tarehe ambayo tutazindua TEMEKE GULIO, kauli mbiu yetu ikiwa ni Temeke tukutane sokoni. Na siku hiyo ya uzinduzi itakuwa ni tarehe 19 mwezi huu wa 11 mwaka huu wa 2021. Na tutafanyia uzinduzi huo kwenye soko letu la DMDP Makangarawe. Na kwa nini labda tumechagua Makangarawe? Ni kwa sababu kwanza, huko nyuma soko letu la Makangarawe lilikuwa halifanyi vizuri kabisa, lakini baada ya hili zoezi la kuelekeza wamachinga na wafanyabiashara wadogo wadogo kutoka barabarani kwenye maeneo yale tano yaliyoainishwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwenda kwenye maeneo ambayo ni rasmi, Makangarawe ilikuwa ni soko la kwanza ambalo wafanyabiashara wengi wadogo wadogo kutoka hapa Temeke walijaa kweli kweli. Na baada ya kuona hamasa yao imekuwa kubwa, na sisi kama viongozi serikalini tukasema tuwaunge mkono, kwa sababu mtu akiitikia wito wa serikali akatii sheria hiyo bila shuruti, basi ana haki ya kuungwa mkono. Lakini baada ya kutangaza tarehe yetu hiyo tarehe 19, nina furaha kubwa zaidi ya kutangaza wadau ambao tutashirikiana nao kwenye kufanikisha TEMEKE GULIO, Temeke tukutane sokoni. Mabibi na mabwana, napenda kwanza kuwashukuru sana wenzetu wa DSTV, DSTV Poa. Hii kauli yao hii zigo kama lote. Zigo kama lote. Nakupongeza sana ndugu yangu Baraka Shelukindo, kwa kweli DSTV imejua kugusa wananchi wa kawaida. Lakini pia kupitia kauli kampeni yenu hii ya zigo kama lote DSTV Poa, mmeweza kutusaidia kuinua vipaji vya hapa hapa Tanzania, ambapo kuna vipaji vingi, na sisi Temeke tunajinasibu kama ni Temeke home of sports, home of entertainment, kwa sababu vipaji ni vingi, vijana ni wengi. Kwa hiyo mimi naamini ushiriki wetu katika hili unaendana na ile kazi ambayo tunaifanya ya kuinua vipaji vya Watanzania halisi, lakini pia kuendelea kugusa maisha ya Watanzania wa kawaida. Na hata sisi TEMEKE GULIO lengo letu ni kugusa hali ya Watanzania wa kawaida ambao wanataka kujikwamua kimaisha kupitia kufanya biashara ndogo ndogo. Lakini ninaamini kwa DSTV kuingia sasa Temeke na kupitia kampeni yetu hii, ninaamini sana pia vijana wengi watavutika kuangalia nini mnafanya na fursa zilizopo, na nina imani mtaweza hata kupata kikundi fulani hivi cha Temeke cha kukisupport na yeye wenyewe wakapata airtime kwenye channel zenu ambazo zinaonekana kupitia DSTV. Kwa hiyo DSTV tunawashukuru sana na tunasema katika hili kwa kweli tunaona mafanikio yatakuwa ni makubwa sana, mwamko utakuwa ni mkubwa sana. Wanatemeke wako tayari kuwapokea DSTV, lakini pia wako tayari kupokea hii TEMEKE GULIO. Lakini pia nipende kutambulisha media partners wetu, washiriki wetu kwa upande wa media ambao ni Wasafi Media. Kwa kweli tunawashukuru sana. Unajua sisi kama viongozi wenyewe hatuwezi, lakini tukishirika. Nipende kutumia fursa hii kumshukuru mwasisi wa Wasafi Media ndugu yangu Naseeb Abdul almaarufu kama DIAMONDPLATNUMZ. Kwa kweli ni kijana mwenzetu na amekuwa akituunga mkono kwenye masuala mengi. Kama viongozi vijana tunafurahi kuungwa mkono na vijana mwenzetu, kwa maana yeye ana nguvu kwenye ushawishi wa watu na ameona aungane na serikali yake, lakini serikali ambayo inaongozwa na vijana wenzake. Na mimi hii iwe ni funzo kwa sisi kama vijana tushirikiane, hata Baraka ni kijana bado. Kwa hiyo tushirikiane, tuunganishe nguvu ili tuwe na nguvu kubwa zaidi katika kufanikisha maono ambayo tumejiwekea. Kwa hiyo naomba utume salamu zangu kwa ndugu yangu Naseeb Abdul DIAMONDPLATNUMZ, na kwamba sisi kama Wilaya ya Temeke tunamshukuru sana na tunampongeza kwa kazi kubwa anayofanya kupitia yeye kama msanii, lakini pia kupitia media yake Wasafi TV na Wasafi FM, na tuna imani kupitia media zake hizi tutafikia wananchi wengi sana wa ndani na nje ya Temeke, lakini pia wa ndani na nje ya Dar es Salaam na ndani na nje ya Tanzania. Na Temeke itaendelea kusomeka kwenye ramani za ulimwengu wote, kwa sababu hii na msemo wetu Africa is watching. Kwa hiyo tunaamini Afrika na sisi itaitazama Temeke, itatazama wafanyabiashara wadogo wadogo wa Temeke, na itakuwa ni mwanzo pia kuchochea wafanyabiashara wetu hawa kujiona kwa namna kitofauti, wasibaki pale walipo, watamani kupanda zaidi na zaidi. Na hayo kwa kweli ndio maono ya Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwamba wafanyabiashara wetu wawezeshe pia wasiishie kwenye udogo wao, lakini waweze kupanda kwenye madaraja mengine ya juu zaidi, kwa sababu kila safari moja huanzisha nyingine, na hata wafanyabiashara wakubwa wengi walianza na biashara ndogo. Kwa hiyo tunaamini kwamba wakijiona kwenye runinga ya Wasafi TV, wakisikia kwenye radio, na wao watajiona kwenye ukubwa huo, na tukiwa na kampuni mbalimbali na taasisi mbalimbali za fedha ambazo nazo zitashiriki katika kuwahamasisha na kutoa mikopo na fursa mbalimbali za kifedha, ninaamini na wao watapanuka uwezo wao, fikra zao, watatamani kuwa kwenye madaraja ya juu zaidi. Kwa hiyo tunashukuru sana Wasafi Media, tunaweka salamu zetu kwa RC Diamond Platnumz kwamba Temeke tunamshukuru sana, amekuwa ni mdau mkubwa sana wa vijana, na sasa hivi ukiangalia pia wafanyabiashara wengi wadogo wadogo ni vijana wenzetu. Ni vijana wenzetu. Kwa hiyo naamini ataweza kuwashawishi kufanya biashara zao kwa weledi zaidi, kwa tija zaidi na kuwa na maono makubwa. Tunapenda watu wapate maono makubwa. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, kikubwa ilikuwa ni hicho, kuwatangazia kwamba tutaanza rasmi TEMEKE GULIO, Temeke tukutane sokoni tarehe 19, na uzinduzi wetu utafanyika kwenye soko letu la Makangarawe, lakini pia kuwatambulisha rasmi wadau wetu wakuu ambao ni DStv, lakini pia Wasafi Media ambao watakuwa key media partners wetu katika kuwasilisha ujumbe, lakini pia kutangaza masoko yetu. Na niseme tu kwamba hii ni fursa pia sisi Temeke kutangaza masoko yetu, na kwa kutangaza masoko yetu, hata wale ambao wangependa kufanya shughuli kwenye masoko yetu ni fursa na wao kujionea na kushiriki kwenye hizo fursa kupitia manispaa yetu ya Temeke. Lakini pamoja na hayo, niseme tu kwamba sisi tunafanya haya yote ili kuwasaidia na kuwawezesha wananchi kuweza kujikwamua kiuchumi, kujikwamua kiuchumi na kuweza kujitegemea. Lakini nitumie pia fursa hii kuendelea kuwasisitizia wafanyabiashara wote wadogo wadogo kwenda kwenye maeneo yaliyoelekezwa kwa ajili ya kufanya biashara. Na hii kampeni itagusa tu maeneo rasmi ambayo tumepeleka wafanyabiashara wadogo wadogo. Itagusa tu maeneo rasmi ambayo tutapeleka wafanyabiashara wadogo wadogo. Tutaenda Makangarawe, tutaenda soko la Kijichi, tutaenda Saku, Chamazi, tutaenda Buza, tutaenda Sigara. Kwa hiyo tutalenga maeneo ambayo wafanyabiashara wadogo wadogo wameitikia wito wa serikali na wameenda kwenye maeneo rasmi, na sisi tutapeleka fursa kule. Tulishasema mwanzoni kwamba fursa hizi zitaenda kwenye maeneo ambayo tumepanga wafanyabiashara wadogo wadogo vizuri, ili na wao waone raha ya kwenda kwenye haya maeneo mapya ambayo serikali imeelekeza waweze kwenda. Baada ya kusema hayo, naomba nikaribishe ndugu yangu Baraka, kwa sababu niseme bila wewe pengine tusingekuwa hapa, tusingefanikisha hili. Basi naweza kusema maneno mawili matatu, alafu tutahitimisha na wenzetu kutoka Wasafi Media. Asanteni sana. Mic is busy.
Habari za asubuhi mabibi na mabwana. Nafikiri kwanza naomba nitoe shukrani kubwa sana kwa mkuu wetu wa wilaya ya Temeke kwa kuweza kutufikiria sisi kama tuwe mapatna kwenye initiative hii ambayo kwa kweli inatia moyo na inatupa nguvu, especially sisi vijana, kwa sababu ni mawazo ambayo kidogo ni tofauti na yale ambayo yamezoeleka. Lakini pia niwashukuru sana Wasafi. Wasafi sisi ni partners wetu, na nilikuwa nasikia raha sana mkuu wa wilaya alipokuwa akizungumza kusema anaiona fursa ya vijana wa Temeke kukua na kuonekana mbali zaidi.
Wasafi wako ndani ya DStv na tumewafikisha Afrika nzima. Kwa hiyo hata ile slogan yao ya Africa is watching ni kwa sababu wako ndani ya DStv, ndio maana wanapatikana Afrika nzima. Tukirudi kwenye shughuli hii muhimu sana au initiative hii muhimu sana, sisi tuna furaha kubwa sana kuona na sisi tunaweza kuweka mchango wetu kidogo kuweza kufikisha ile azma kubwa ya kuwarudisha wafanyabiashara wadogo wadogo hawa kwenye maeneo ambayo yametengwa rasmi. Na kilichotuvuta kikubwa tuliona mwezi wa 9 tulianzisha kampeni yetu hii baada ya kuzindua kifurushi cha DStv Poa ambacho kilikuwa ni affordable kabisa, shilingi 9,900. Kifurushi hichi bado kipo. Mtanzania yoyote anaweza kukipata. Tulishusha bei, ile mteja mpya analipa shilingi 59,000, anafungiwa dekoda yake nyumbani, anaweza kupata mwezi mmoja wa kwanza. Ndani ya kifurushi hichi kuna channel 42, lakini kikubwa zaidi kuna channel ya Maisha Magic Poa ambayo yenyewe imejikita zaidi katika kusapoti vijana wa Kitanzania, vijana ambao wameonyesha vipaji vikubwa, ili waweze kwanza kuonyesha talenti yao, pili kuweza kujikwamua katika maisha kwa sababu sanaa ni ajira, lakini la tatu ni kutangaza Utanzania, Utanzania wetu, culture yetu, tabia zetu nzuri, matendo yetu mazuri ambayo kama nilivyosema awali yanapata wasaa sasa wa kuonekana Afrika nzima. Sasa basi, kwa kuja Temeke kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya, lakini pia kushirikiana na Wasafi, tunaamini kabisa ile notion ya kufikiri DStv ni kitu cha matawi ya juu tu au ni kitu cha watu fulani. Tunataka wakazi wa Temeke, especially wafanyabiashara hawa wadogo, waweze kupata opportunity kwanza kuwa na DStv, lakini pili wajifunze, na tatu watumie wasaa huu ambao upo tutakapokuwa karibu yao, kuwepo walichosema mkuu wa wilaya, basi watafute fursa, kwa sababu haya mambo yanawezekana. Watu wanaweza kutengeneza kipindi chao, watu wanaweza kuonyesha ujuzi wao, watu wanaweza kufanya mambo ambayo wakati mwingine unafikiri kwamba haya ni watu fulani tu. Tunaamini kwa kuja karibu tutaweza kuonana, tutaweza kuzungumza na hizi fursa zinaweza kuwa wazi. Kwa hiyo hili kwetu sisi ni kubwa sana, na bila kupoteza muda, naomba nirudie tena kusema tuna furaha kubwa sana kuwa part ya hii exercise ya mkuu wa wilaya, na tutakuwa pamoja na wananchi wa Temeke wakati kampeni itakapokuwa inaendelea. Asanteni sana.
Nawasalimu kwa jina la Muungano, kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana ndugu waandishi wa habari, yes, na wadau wengine ambao mmeweza kujumuika kwenye hii press. Cha kwanza napenda kumshukuru mkuu wa wilaya toka siku ya kwanza ambapo alitufikiria Wasafi Media, kwa maana ya kwamba tukaona kwamba tunaweza tukashirikiana naye kwenye hili jambo la TEMEKE GULIO, na haikuwa ngumu sana kwetu kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo tunavifanya pia, na nilipomshirikisha mkurugenzi wa Wasafi Media Bwana Naseeb Abdul Diamond Platnumz, kwenye hili alipokea vizuri na akatoa na mawazo yake pia, akaona ni kitu kizuri ambacho tunaweza kujumuika na ofisi ya wilaya Temeke. Tumekuwa tuna programu yetu ambayo inaitwa Mtaani Kumenoga, tulikuwa tukifanya katika kipindi cha Shamsham, ambapo DStv ni wadau wetu pia. Kwa hiyo ilipokuja lile tulikuwa tukifanya sisi pia huko mtaani, kwa tulipoliona tukaona ni jambo zuri, lakini tukaona ni jambo ambalo lina tija, linaenda kuwagusa watu wa kawaida, linaenda kuwagusa wafanyabiashara wadogo wadogo. Na kingine tu labda niweze kumwambia Mheshimiwa DC, hata Diamond alipopokea, kwa sababu yeye pia alishakuwa mfanyabiashara mdogo, alishawahi kufanya katika uuzaji wa nguo, anazijua changamoto za wafanyabiashara wadogo ambao tunakutana nazo, anajua ni namna gani ambavyo wanaweza kuwa promoted na wakafanya biashara vizuri. Ndio maana akasema nje ya hii Mtaani Kumenoga tutakwenda na TEMEKE GULIO na tutaenda kuifanya pamoja. Kwa Kwa hiyo mimi nachoweza kuzungumza tu hapa ni kwamba napenda kuwaambia kwanza hawa wafanyabiashara wadogo kwamba waweze kwenda kwenye yale maeneo ambayo wametengewa na ofisi ya mkuu wa wilaya kwa maana na manispaa, kwa maana ya kwamba hiki kitu kinachofanyika ni kitu kikubwa. Inawezekana kwa kusikia gulio gulio gulio, lakini nataka niwaambie tu kwamba mkuu wa wilaya wa Temeke Mheshimiwa dada yangu Mheshimiwa Jokate Mwegelo, kwa jinsi ambavyo nafahamu, sije kumuona akifanya tukio dogo. Obviously tunajua asilimia kubwa, lakini ukiachana hivyo tu, tunapozungumzia Wasafi kwa kusema no doubt Wasafi kwa sasa ni namba moja Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo tuje kufanya tukio dogo. Ukiona Wasafi wapo kwenye tukio, ujue tukio hilo sio dogo. Kwa hiyo nataka niwaambie kwamba tunaenda kufanya kitu kikubwa sana, tukio kubwa. Kwa hiyo waende wallahi yale maeneo, kwa maana ya kwamba sio kesho na kesho kutwa kama kuna watu wametoka Kinondoni, wametoka wapi, wakaona hii fursa wakaenda kuchukua yale maeneo, baadaye zikaanza kuja kuwa kama lawama. Kwa hiyo tunawaambia ni kitu kikubwa kinaenda kufanyika huko, tukishikilia jambo tuje kushikilia jambo dogo, na hasa mkurugenzi kama amebariki jambo, nafikiri wanafahamu Diamond akifanya jambo lake tu kama personal huwa linakuwaje. Kwa hiyo anasema hili tunalibeba, tunakwenda nalo, kwa maana kwamba tunaenda kupromote hayo maeneo, tunaenda kuyatangaza. Mwisho wa siku ni lazima tunaenda kufanya jambo ambalo litakuwa na mwitikio na litakuwa na impact mara 100 zaidi ya vile ambavyo wengine. Kwa hiyo hilo ilikuwa tu kwa wafanyabiashara tu, niweze kuwaambia wafanyabiashara wadogo waweze kutumia hizo fursa, lakini pia nilikuwa nazungumza hata katika kuzungumza hapa na ndugu yangu hapa Baraka Shekindo, first time tunazungumza kuhusiana na hiki, nilikwambia naye pia akasema kwa sababu tuna hili tuna zigo na tuna zigo na watu wa kawaida ni watu wetu sisi, tuna fursa nyingi pia tunataka tule nao. Naambia Baraka, mimi nipo Kenya, tutakwenda pamoja na hichi kitu. Kwa hiyo na akaniambia tutakufanya kwa sababu hii ni sehemu ya CSR, sehemu ya huduma. Nikamwambia na sisi pia tunaifanya hii kama Wasafi, sio biashara, tutakufanya huduma. Kwa hiyo nataka kuwaambia pia wadau wengine tofauti tofauti waelewe kwamba hii ni fursa pia kwao, kwa sababu sisi tunaichukulia kama huduma, sio biashara. Tunaenda kuwatumikia Watanzania, tunaenda kuwatumikia Wanatemeke kwa kutumia platform yetu hii kama nilivyowaambia, kwa sababu hii pia kwa mkurugenzi ambaye ni mwasisi wa Wasafi Media ashapita kwenye changamoto hizi, ashapita kwenye huu ufanyaji wa biashara katika udogo mdogo. Kwa hiyo yeye anataka itumie hii kama kurudisha pia kuwainua wafanyabiashara. Kwa hiyo tunaomba wadau wengine waweze kuja, tuweze kukaa tuzungumze, kwa sababu sio biashara, tunaenda kwa pamoja kwenda kuendeleza na kuweza kutimiza kile ambacho hata Mheshimiwa Rais pia wetu kipenzi amekuwa akitumia nguvu, amekuwa akiwekeza muda mwingi akiwa akisisitiza sana katika makundi tofauti tofauti. Kwa hiyo na kundi hili sisi kama Wasafi tunawakaribisha hao wadau wengine. Kuna wadau wadogo wadogo, nilikuwa naongea na mdau mmoja wa biashara ya matawi ya kike, akaniambia mbona sasa sisi tumesikia kuna DStv, naona kuna wadau wengine wapo, sisi tunakuwaje sisi ambao ni biashara wadogo wadogo? Nikamwambia no, cha kwanza nataka niwaambie tu kwamba sisi kama Wasafi ambao tunaenda kuitoa hii platform, kitu cha kwanza lazima unayekuja lazima uwe na promotion, maana kwamba bidhaa unakuja kuiuza katika haya maeneo au kitu unakuja kufanya, cha kwanza kiwe kina punguzo. Kwa mwanzo kiwe kina punguzo, and then usije ukafikiria kwamba sisi tutacharge, yani kwa ajili ya kucharge biashara au kwa kufanya matangazo. No, tuko hapa kwa sababu ya kutekeleza kile ambacho kimewekwa na manispaa, kile ambacho kimesimamiwa kwa wilaya. Ndio maana leo unaona DStv wako hapa, sio kwa sababu ya kuja kufanya chochote, lakini wako hapa kwa ajili ya kuleta fursa, wako hapa kwa ajili ya kusupport kile ambacho kimewekwa. Kile nataka niwaambieni tu na nisisitize tena kwa wafanyabiashara, najua nini kitatokea, naongea leo na mkuu wa wilaya huko, najua hichi kitatokea. Msipowahi hayo maeneo zisije zikaja lawama. Tarehe 19 tunaanza muziki wetu huko pale mpaka hapa. Nafikiri baada ya hapo wote tutajua nini kinachotokea. Elimu ndani, biashara, fursa na elimu. Yaani pale ni kuuza na kununua na kununuliwa. Baada ya hapo niseme tu asante sana na asante mkuu wa wilaya kwa kuweza kutambua namba moja wa Wasafi FM, kweli namba moja, no doubt. Lakini pia yes, na kimataifa kabisa. Yes, na tunashukuru DStv pia kwa sababu kupitia Wasafi TV tunaonekana kimataifa, kwa hiyo tunasema Africa is watching. Kwa hiyo hilo pia ni kwa hiyo baada ya hapo na sasa hivi tuko live pia, tuko mubashara, kwa hiyo nafikiri pia dunia sasa hivi inaangalia kinachoendelea.
Na sasa hivi tuko live.
Kwa hiyo lakini pia nisisahau wakati naongea na mkurugenzi kuhusiana na hili, akasema nje tu ya hichi ambacho tunakifanya kupromote na kushirikiana, kuna wafanyabiashara wadogo wadogo wako huko Temeke, wako kwenye Magulio. Akaona sasa kuna biashara zao wengine au bidhaa wanazoziuza zinahitaji kuwa promoted.
Tutawatangazia bure. Kwa hiyo ukiwepo huko wewe ndio unajua kabisa unalipa Temeke, uko karibu na hayo maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo, unaona biashara yako inatakiwa uipromote, yani itangazo, njoo kwenye hayo maeneo, Wasafi itakupromote, ukizungumzia for free. Kwa hiyo mimi kwa kumaliza nishukuru. Asante.
Ndugu waandishi wa habari, nadhani Africa is watching Temeke right now.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.